Akanivutia. Mme wangu ni mwanajeshi, anafanya kazi ya jeshi ya kupiga bunduki. Lakini nilipokuwa kule shuleni chuoni, kuna mwanafunzi mwanachuo mwenzangu alinivutia, kwa hiyo akawa hawala yangu. Unajua huyu mwanamke ana kitu amekiweka, lakini ili awe salama analazimishwa, awe huru analazimishwa, lazima aseme. Kuna wakati utalazimishwa ili uwe huru. Inawezekana unapenda kitu fulani, lakini Bwana akakulazimisha ukitoe. Mungu anamlazimisha Ibrahim umtoe mtoto wako. Ili Ibrahimu atamkwe leo, ilibidi akubali ile lazima, hata kama hataki lazima afanye. Anayemsikia aseme amen. Sasa huyu mama alipokuwa na urafiki na yule kijana akapata mimba. Alipopata mimba yule mama anaenda likizo kusalimia familia, limekaa moyoni lile neno. Baadaye mume wake alijua kwamba hiyo mimba ni yake. Kwa hiyo mwanamke mpaka akamzaa mtoto. Hepi niangalie. Alipomzaa yule mtoto, familia yote ilifurahi. Mara Yesu akawalazimisha. Nami nakulazimisha kwa jina la Yesu Kristo, ili kitu kizaliwe juu yako, ili muujiza wa Bwana utokee, lazima ukubali. Mambo ya Mungu ni ndio, hakuna demokrasia ya Mungu. Neno likisema tenda, sema amen. Mtu mmoja aseme amen kwa sauti ya juu. Sasa yule mama akamzaa yule mtoto, lakini moyoni anajua huyu sio mtoto wa mume wangu. Mtoto amekuwa mpaka mtoto amefika shule ya msingi darasa la 6. Sasa uangalie na miaka mingapi. Yule mama hajamwambia mume wake kwamba huyu mtoto sio wako. Imekwenda yule mama akamjua Yesu. Yule mama alikuwa anamjua Yesu, lakini alienda kule akatapanya. Yule mama akatengeneza na Mungu wake. Lakini alipotengeneza bado yule mtoto ni tatizo. Kuna kanuni kwamba Mungu huwa anasamehe, lakini Mungu huwa haondoi yale madhara. Ishike hiyo. Ukiumia, kama ukiumia hapa leo ukachanwa, kidonda kitapona, lakini kovu litabaki. Kila leo utakapoliona lile kovu utakumbuka siku gani uliumia. Mimi nilipata hapa niliumiaga sehemu hii. Kila nikiliangalia lile kovu nakumbuka watu walinivamia madhabahuni na kuhubiri Musoma. Nakumbuka nilishapona, lakini kovu bado lipo. Kila nikimuona mtu amevimba zile sekela zile za machoni zile, huwa nakumbuka zamani na mimi nilikuwa napatwa sana hizo sekela. Kwa Mungu huwa anasamehe. Hebu sema pamoja nami, Mungu huwa anasamehe, lakini Mungu haondoi madhara. Kwa mfano, binti anakosea, unapata mimba, ukimlilia Mungu, Mungu atakusamehe, lakini Mungu hataiondoa mimba. Na hiyo mimba mpaka mtoto atakuwa ni kwazo kongwa kwako maisha yako yote. Sasa huyu mama mtoto afikia darasa la 6, ninahubiri mahali pale, nikasema yoyote ulioyaficha chini ya meza yatawekwa juu ya meza. Yoyote ulioyaficha chini ya meza Bwana atayaweka wazi. Na nikaongeza mstari mmoja, nakumbuka nikasema, afichaye dhambi yake hatafanikiwa, lakini anayeungama moja na kuacha mbili atapata rehema.
Kuna kuacha, kusamehe, kutubu 50 na kuacha 50, unapata rehema. Unaweza ukatubu 50 na ukarudia yale, bado hujafikia rehema. Hilo neno mama lilimgusa sana yule mama. Akamwomba mchungaji mwenyeji, naomba nionane na mtumishi wa Mungu. Akaniambia, mme wangu ni mkorofi, ni mwanajeshi, na nimefanya 1 2 3, mtoto ni mkubwa sasa, yuko standard 6, na kila akiingia yule mtoto kutoka shule huwa nakumbuka nilivyomkosea Mungu. Ninacho kifungo kikubwa ambacho najua sitamwona Mungu. Nikamwambia sasa unatakaje? Akasema mimi ninaamua kumwambia mume wangu lolote na liwe. Unaona, Bwana anasukuma, anakupush, anakulazimisha ufanye kitu ile uhuru. Yule mama nikamwambia, maana mimi siwezi kumwambia kamwambie mume wako. Kwa mtu yoyote aliyesoma hawezi kumwambia hivyo. Ambia wewe unasemaje? Anasema mimi niko tayari, nimeamua ili nitoke kwenye vifungo hivi, lazima nimwambie mume wangu lolote linalotokea naliwe. Nikasema Bwana aende na wewe katika hilo. Yule mama akaenda. Mara Yesu akawalazimisha wavuke. Leo hili neno likulazimishe ufanye kile kitu ambacho Bwana amekuwa akikwambia, hata kama ni kigumu, ukifanye kwa ajili ya Bwana. Mambo ya Mungu huwa ni kulazimishwa. Aliyeokoka aseme amen. Hata kuacha dhambi unalazimishwa. Yaani lazima uache dhambi. Tamaa lazima uache. Si ni kweli? Lakini uchawi uache, sio baby tunakuomba. Uongo acha. Uzinzi acha. Mbona msemi kwa sauti? Umbea acha. Ubahili mbona usemi? Kumbe nasema peke yangu. Acha. Uchelevu kwenye ibada acha. Uchonganishi acha. Yaani unalazimishwa. Yesu anawalazimisha wanafunzi wake. Huyu mwanamke analazimishwa ili awe huru, lazima. Yule mama akaenda. Bado naendelea kuhubiri, maana nimemaliza kuhubiri mikutano ya Injili. Sasa ninaanza semina. Yule mama akaenda. Mwanaume akaja amevaa majoho yake, uniform zake. Mwanaume akamuita mwanamke anamwambia, mume wangu unanipenda? Yani alipokuwa anamwambia amekaa kwenye kochi, mume wangu unanipenda, naweza kukuambia jambo. Mtoto akatoka shuleni amebeba begi mgongoni. Mama shikamo, baba shikamo, sema marahaba. Oh, marahaba mwanangu, marahaba. Nenda ukabadilishe nguo. Baba anamwambia, nenda ukabadilishe nini? Nguo haraka uje ule. Yaani mama akaishiwa nguvu. Akashindwa kumwambia Mungu, lakini mama yake lakini anamwambia mwambie. Yule mama akashindwa. Mwanaume, vipi kuna nini? Ah, basi yameisha. Ikapita hiyo siku. Asubuhi akakimbia kesho yake akaja, mchungaji, naomba nimuone mtumishi. Akanieleza, asema nilishituka kuona nataka kumwambia mme wangu, kifua kimejaa, mapigo ya moyo yanakwenda mbio, sijui ni kitu gani. Mtoto akaingia, nikashindwa kumwambia. Nikamwambia bado nataka kumwambia, nataka nimwambie, niombee. Nikamwambia haya, bomba kwa jina la Yesu. Yule mama akaondoka tena akaenda. Kesho yake sema ehe. Mbona msemi amen? Kesho yake anamwambia mume wake nataka, akamvuta chumbani, ila anataka kumwambia, akaanza kulia, hajui matokeo yatakuwaje. Akaanza kulia, anatetemeka. Niambie ni nini mke wangu, jambo gani nimekupata? Anataka kusema sehemu ya koo hapa inamzuia, usifanye hivi, lakini anaambiwa sema. Akashindwa yule mama. Akanifuata tena. Nikamwambia unataka nini? Nataka kesho nifunge na kuomba na wewe uombe na mimi ili Mungu anisaidie. Na mimi nikamwambia na mimi niko kwenye maombi, nitakuombea. Mara Yesu akawalazimisha.
Hujui lazima yako itazaa kitu gani. Hujui. Hujui. Ndio maana Biblia inasema japopanda kwa machozi utavuna kwa kelele za furaha. Unapokifanya kitu cha kulazimishwa, ujue kuna kuvuna kwa furaha. Huyo mwanamke akafunga, kesho sikumuona, akaja sama, sikumuona kuja kuniona, kumbe amefunga na kesho kutwa yake akaniambia, sitaki kwenda kumuona, nataka asubuhi hii uniombee niende na nguvu ile ile. Akitoka tu kazini na mpushi hapo hapo namwambia. Nikamwambia haya haya, piga magoti. Tukamaliza kuomba, nikampushi kwenye haya maombi. Baba yule akaondoka, nikamchungulia kwenye dirisha. Maana wakati mwingine tunawachungulia geti na kuchungulia, unaondoka. Huyo mama akatoka akaenda, anaenda. Kesho yake sikumuona mpaka nikaondoka kule nilikokuwa, sikumuona. Yule mama amemfuata mume wake, ametoka kazini, amefurahi, mwanajeshi na makombati yake, na mtoto yuko tu anacheza cheza pale. Mama akasema, mume wangu unanipenda? Akasema nakupenda sana sana. Unaona mimi ni mwanajeshi lakini sikupigi, nakutendea kila kitu vyema. Hilo jambo likamchoma tena yule mama. Yani akazuiwa, yani leo yule mama akamwita, njoo nikwambie chumbani. Akaanza kulia, mwanaume anambembeleza, niambie kuna kitu gani kimekupata. Mwanaume akamwambia, sasa hivi mimi nimeokoka, nimeamua kwenda mbinguni. Nyakati za nyuma nilikuwa nacheza na Mungu, lakini sasa hivi nimeamua kwenda mbinguni. Lolote linalotokea basi nalitokee, lakini mme wangu nimeamua. Niambie ni kitu gani mke wangu? Unakumbuka ulipoenda kunisomesha nani Tabora? Nilipata mwanaume kule akanipa mimba. Huyu mtoto unayemuona fulani sio mtoto wako, ni mtoto wa yule mwanaume. Kwa sababu nataka kwenda mbinguni, nimeamua nikuambie ukweli. Mwanajeshi aliinama. Aliponyanyuka akaenda kwenye kabati akachukua mashati mawili matatu, suruali mbili tatu, viatu na nini na nini, akaenda nje akawasha gari akaondoka. Akamwacha yule mwanamke bila kusema kitu chochote. Mwanajeshi. Kuna mwanajeshi hapa? Yupo hapa mwanajeshi? Huwa yupo. Akaenda, mwanamke hakujua mume wake amekimbilia wapi. Mara Yesu akawalazimisha. Kuna kitu gani kinachokulazimisha ndani ya moyo wako? Vipo vingi tu. Na hivyo vimejaa, vimejaa. Ukitaka kukifanya kimejaa, kinakuzuia. Huyo mwanamke baada ya wiki moja, 7 days later, akasikia simu, anaitwa, anapigiwa simu na baba mkwe. Kumbe yule baba amekimbilia Moshi kwenda kushtaki kwao, na amekaa huko. Kaambia sio kwa Kinawiti. Akaambiwa njoo, kikao kinakusubiri. Yule mama akanipigia simu akaniambia, yale mambo niliyokuambia mume wangu alifanya 1, 2, 3. Na leo nimepata simu, natakiwa kwenda Moshi kwenye kikao. Hata mimi sikuwa na shida kwa sababu sikumwambia afanye. Mimi nilimwombea tu. Sasa ingekuwa ni shida kama ningemwambia achana naye. Mimi nimwambia haya, nenda kwa amani, si umeamua mwenye, nenda. Na mimi sikuambii ufanye kama huyu mama alivyofanya. Kama lako lilishapata amani, basi liwe la amani lako. Yule mama nikamwambia tuombe, tukaomba. Nikamwambia Biblia inasema hivi, mtakapofikishwa kwenye mabaraza msifikiri wala kupanga ya kusema. Wewe nenda na Roho Mtakatifu ataenda na wewe. Mimi nimeamua kwenda mbinguni, hata niache, hata mimi nimeamua lolote na litokee. Alipofika Moshi akakuta kikao hivi Kibosho inaitwa Moshi au si ni Moshi? Iko Moshi tu. Kibosho huko sasa akakuta kikao kimekaa. Wachaga wapo pale wanamsubiri.
Hakuna hata kumsalimia. Ameshaharibika na kupungua thamani. Mama mkwe akashika kiuno akaanza kubwabwaja. Mawifi watu na wote ambao walikuwa wanamchukia yule wakainuka. Sema maneno mengi. Yule mama anasema nimetulia. Malaya wewe, mtoto wetu unamzalia. Yani alitamkwa. Yule mama akakosa mtu wa kumtetea. Akakosa mtu wa kumtetea. Mama akiwa amenyamaza, baba mkwe akasimama. Kwanza mwanaume baba mkwe akasimama, mama mkwe akasimama, akamuuliza yule kijana, akasema tunaweza kuwa tunasema tu, lakini wewe huna shida. Unasemaje mtoto wetu? Yule mtoto akasema siwezi kumtunza mwanamke na kumgharimia na kumpenda hivi, alafu ananizalia mtoto wa nje. Afadhali ningelimkuta. Namwamini. Kwa hiyo sitaki kukaa naye, namfukuza achukue chake aondoke. Baba mkwe alikuwa amenyamaza tu, wanataka kuconclude. Baba mkwe akasimama akasema hivi, tumemhukumu sana huyu mwanamke, lakini hatujamsikia anasema nini. Tumsikilize anasemaje. Yule binti akasimama akasema, mimi nilikuwa Mkristo ninayejiita nimeokoka, lakini nilimkosea Mungu wangu nikapata mimba hiyo. Imagine nimekaa na mtoto huyu mpaka yuko darasa la 6. Sijamwambia mme wangu na mme wangu anajua. Ningelinyamaza siku zote, hakuna mtu ambaye angejua. Na mimi nimetembea na yule mwanaume mara moja tu, nikanasa katika hii. Na nimekutana na Yesu katika ibada alizokuwa akihubiri fulani. Nimeamua kuliweka ili wazi ili niende mbinguni. Amweni lolote, lakini nimeusema ukweli. Watu wakainama. Mwanaume akainama chini. Atoke, atoke, atoke. Yule mwanaume akasimama akasema, mwanamke, mke wangu umekuwa ni mwanamke mwema kuliko mimi. Ulilala na mwanaume mara moja ukapata mimba, umekaa miaka yote bila kuniambia, umeniambia siri. Mimi nimelala na wanawake wengi sana. Nimelala na wanawake wengi. Nimezaa watoto ambao sijawaleta kwako, lakini sijawaweka wazi wala sijaja kukuomba msamaha. We umekuwa mwema kuliko mimi. Mke wangu nakusamehe. Familia kusikia nasamehe mwanamke, wakainuka, haiwezekani. Mwanaume akasema kwamba hata kama isipowezekana kwenu, mimi kwangu naona huyu mwanamke ananifaa. Akashika mke wake akaondoka, familia ikasambaa yote, wakaingia ndani ya gari wakarudi Arusha. Alipofika Arusha, sema ehe, nimetoboa na siri, kumbe ilikuwa ni Arusha. Walipofika Arusha akasema haya maneno yamenigusa mke wangu. Nataka uniambie ni nani aliyekuambia maneno mpaka kuwa mjasiri hivyo, maana ningelikuua. Yule akasema nilienda kwa fulani. Mwanaume akanipigia simu, akaniambia namtaka Yesu wako. Namtaka Yesu wako. Mpaka leo wameokoka, wanampenda Yesu. Usiposema amen na hebu mshukuru Bwana. Lakini leo ameona matokeo ya kufunguliwa kwake kwa sababu ya kulazimishwa. Naomba Roho Mtakatifu akulazimishe kwa jina la Yesu Kristo. Una jambo gani ambalo umelificha? Nakuuliza, una jambo gani ambalo linakusumbua ndani ya moyo wako? Yako mengi tu. Yako mengi. Na unatakiwa uvuke. Sikiliza, Biblia inasema Yesu akawaacha pembeni kidogo, akapanda mlimani. Lakini Yesu alikuwa na karama zote najua, lakini alikuwa na karama ya neno la hekima katika hili. Alikuwa neno la hekima ni kuona sasa na baadaye. Kwa hiyo akaanza kuona baadaye kuna kitu gani au ambacho hakipo mbele yake. Yesu akawaruhusu wanafunzi wakaondoka. Yesu akajitenga pembeni. Wanafunzi wakaanza safari peke yao. Watu wanafanya biashara peke yao. Watu wanaongoza ndoa peke yao. Unaweza ukawa unaongoza familia peke yako. Hata maisha yako ya kiroho unaongoza peke yako. Hauna Yesu.
Kuna mahali Yesu Kristo aliposikia baba yake na mama yake na ndugu wengine wanatoka Jerusalem, inaaminika, nisikilize, walikuwa wanasengenya. Yaani Mariamu, Yusufu na ndugu walikuwa wanasengenyana. Ni kama vile wanatoka ibadani, mnatoka mnaanza kusengenya, huyu Jose, huyu nani Dismas, wanasengenya huku wanasafiri. Na Yesu yuko peke pamoja nao, anasikia masengenyo, wanasemana vibaya kama watu wanavyofanya. Yesu akaanza kurudi nyuma, hakai kwenye maisha ya namna hiyo. Wale wazazi wanatembea wanasema watu vibaya. Inawezekana na wewe huwa una tabia hiyo. Ukitoka kanisani unaanza kusema ulimuona ile alikuwa anacheza step. Kwa mfano leo nitoke mimi na mama Bishop, naanza kusema umemwona Jose alivyokuwa akicheza. Maana wakati Jose unacheza nilikuwa nakuangalia. Nikasema Mungu akusaidie upungue mwili, kwa sababu zamani ulikuwa unacheza sana. Sasa hivi unajaribu wapi, unanyanyua mguu, nakuona unanyanyuka, unapata shida sana. Lakini zamani ulikuwa yani unacheza vizuri kabisa na wakina Elisha, unacheza vizuri sana. Na sasa tukiondoka tunaanza kusema umemwona Jose, yani anajaribu anarusha mguu inashindikana. Ingawa sio jambo baya, lakini natia mfano kama huo. Mnanielewa kanisa la Bwana? Sasa wazazi wanadhani wanaye Yesu, lakini kumbe Yesu amewaacha. Mary usilale, nitakuwa nataja tu majina. Wanarudi, Yesu anarudi tu nyuma. Hakubaliani na mazingira fulani, hakubaliani na tabia hizo unazozifanya, hakubaliani na mawazo ulionayo, hakubaliani na maneno unayoyatamka, hakubaliani na mwenendo unaoishi, hakubaliani na staili ya kazi unazozifanya, hakubaliani. Kwa anarudi nyuma, kwa sababu kwenye mambo hayo hayapo. Walikuja kutambua Yesu hawanaye baada ya siku tatu, ili ujue. Maana walipoanza kumtafuta Yesu, walimtafuta for 3 days wasimpate. Kurudi mpaka kumpata Yesu, kumkuta kanisani siku tatu. Maana wanasafiri, wanatembea, lakini hawajui kama hawana Yesu. Unaweza ukawa unaimba, lakini Yesu alisharudi nyuma zamani. Unaweza ukawa unatoa sadaka, lakini Yesu alisharudi nyuma zamani, hana wewe. Na hawa wanafunzi wa Yesu wanapiga makasia, lakini hawana Yesu. Kumbuke kitabu kile cha Wafalme, walipoambiwa twende tukakate miti, mmoja wapo alisema la hasha, mtumishi wa Mungu uwe radhi uende pamoja nasi. Hawakuwa tayari kwenda peke yao. Elisha akaondoka pamoja nao. Shida ilipowapata, Elisha akachukua fimbo kamti akatumbukiza pale, shoka ikapanda. Wanafunzi wakaambiwa tangulieni, wakaondoka. Inawezekana waliondoka kwa sababu ya kiburi walichonacho. Maana mtu akishaweka mkono juu ya wagonjwa akipona, anajiona I'm somebody. Akiona anaimba hahitaji mazoezi. Akiona anaenda kushuhudia hahitaji kuombea. Ndivyo wanafunzi walivyokuwa. Hawakuona kukosekana kwa Yesu kwao sio shida. Na kuuliza mtu wa Mungu, ni mara ngapi umejiuliza kwamba unatembea na Yesu, unaimba kwaya na Yesu, unaishi kwenye wokovu pamoja na Yesu? Ulishajiuliza mara ngapi? Pengine Yesu alishakurudi, alishakuacha siku nyingi. Niangalie tu, alishakuacha siku nyingi, unapambana peke yako. Biblia inasema saa 12 jioni, happy. Saa 12 jioni tayari boti ilikuwa imeshafika katikati ya bahari. Hawajafika mwisho, katikati ya bahari ndipo dhoruba ikaanza kutoka. Chombo kinapigwa, majaribu mazito, familia inatikiswa kwa sababu Yesu amekaa pembeni. Kazi inatikiswa, mtu anafukuzwa kazi. Kuna mtu mmoja alinipigia, anatoka yuko Dar es Salaam, lakini alisali hapa siku za nyuma, simkumbuki jina.
Anasema nikajiingiza kwenye kubeti. Kumbe kubeti ni uraibu, eh? Yaani ukiingia kwenye kubeti kumbe ni kamari kabisa. Na unaweza ukauza nyumba kwa kubeti. Najua hamwezi kupiga vichwa kwa sababu mnafanya hivyo. Akaingia kwenye kubeti. Anasema kila ninachokipata chote napeleka kwenye Arsenal na PSG. Napeleka wapi? Tunafungwa, tunafanywa hivi, hakuna kinachotokea. Mpaka imefika mshahara wote napeleka. Mpaka sasa sina kodi, mwenye nyumba ananitoa, watoto wamerudishwa nyumbani, sina kitu chochote. Analia, nataka kujiua kwa sababu watu wananijua, nataka kujiua. Nikamwambia usijiue. Nikamuunganisha na askofu wa kanisa letu kule Dar es Salaam. Ameenda kule wakaanza kumsaidia na kumwombea ili uraibu utoke. Na baadaye ananiambia Mungu amenifungua. Inawezekana maisha yanapigwa mawimbi ya namna hiyo. Niangalie, nyumba haina amani. Unajionaje kama nyumba haina amani? Ukifika tu eneo la nyumbani kwenu, amani inaisha. Inaisha amani. Unajua kitu gani kimechukua, unakifahamu. Chombo kinapigwa, kinasukwasukwa. Na Biblia inasema, kama unapenda niendelee, sema amen. Ilipofika zamu ya nne, kuna zamu tatu na kuna zamu nne. Zamu nne inagawanywa kwa masaa matatu matatu. Zamu tatu inagawanywa kwa masaa manne manne. Niangalie. Kwa hiyo anaposema ilipofika zamu ya nne, maana yake kuanzia saa 9 alfajiri mpaka saa 12. Mambo ambayo yanafanya hata ukiwa kwenye mkesha utakuwa unaanguka tu. Usingizi umekuelemea. Kila mmoja amechoka kupiga makasia. Mtikisiko umekufanya ukate tamaa. Niangalie. Maisha ndivyo hivyo. Nilienda siku moja Bugando pale. Ninautoaga ushuhuda huo. Nilikuwa natembea naenda kumuona mtu mmoja. Mwanaume mmoja akanikimbilia. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, mwanaume ukimwona analia. Kama jana kuna mtu alikuja nyumbani, nikawa naongea naye. Niliona mwanaume anamwaga machozi. Unajua mwanamke ni rahisi, lakini nilimuona anamwaga machozi, tena sio kidogo, yalimwagika mengi. Nilitaka nimshike nimwambie pole sana, lakini nikaona mwache alie. Mwache alie tu ili huzuni yake itoke. Kwa hiyo kumwona mwanaume analia, ujua amefika kwenye kiwango kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwapa mfano mmoja umenitoka sasa hivi. Mfano gani? Bugando. Huyo mwanaume akanifuata analia. Anasema, mtumishi wa Mungu, tafadhali naomba unisaidie. Maana yake maji yamemfika shingoni. Niangalieni, maji yamemfika hapa. Kama ni kupiga makasia, amepiga sana. Kama ni kupeleka kwa madaktari, amepeleka sana. Kama ni kushirikisha ndugu, ameshirikisha sana. Mwisho nguvu ya kusukuma makasia imeisha. Chombo kinapigwa dhoruba. Wakichota maji, bakuli mbili zinaingia 5. Ukifunga na kuomba, siku ya sita unamaliza. Tatizo ndio linapamba moto kama vile umemwagia petroli. Haya ndio maisha ulionayo. Kumbuka Yesu aliwaambia tangulia. Alafu wewe ukusema uwe radhi uende pamoja nami. Wakristo wa leo wengi hawako radhi kumwambia Kristo nenda pamoja nami. Na kusihi kwa jina la Yesu, mgeukie mwenzako mwambie usijiamini sana. Mrudie tena mwenzako mwambie usijiamini sana. Sasa walipo huyo mtu akaniambia nina watoto kati ya wawili au watatu, na mimi na mke wangu tumeshafunga uzazi. Mtoto wangu wa kwanza Njoo nikuonyeshe. Nikaenda kwenye ward. Nilipofika haki ya nani, nilishituka. Ndicho hicho kinachoitwa boti kupigwa maji. Nilimkuta mtoto amekaa, ameshikiliwa, sijui alikuwa ananyweshwa kwa mipira. Yaani nilikuta mdomo umepanuka hivi. Mtoto mdogo tu kama sijui hata darasa 7, mdomo umepanuka. Alafu ndani limetoka, nikagundua hili ni liulimi. Liulimi limejaa, limetoka jekundu. Kama vile lina nyama unaikata inatoka damu, limetoka hivi. Mtoto macho yamefunikwa kabisa, yametokea kidogo. Hili ni eneo limevimba, mdomo umepanuka hivi, mdomo linatoka hivi nje. Nikasema nini hiki? Akasema mtoto wangu kansa imemmaliza kuanzia hapa kupanda juu. Nilikuwa Ocean Road. Nilikuwa Ocean Road. Wameniambia mpeleke kwa sababu kwenu ni Sengerema pale, ili akifa iwe gharama ndogo kumpeleka Sengerema. Na huyu ndio mtoto wangu peke yake mvulana, wengine ni wasichana. Mwanaume, ukimuona mwanaume mpaka anainama na kugusa miguu anakulilia, naomba unisaidie. Chombo kinapigwa. Nilimuona yule mtoto wala hasemi kitu, anaongezewa tu, anakula kwa kutumia mipira. Yuko hivi tu, macho hayaonekani, yametokea vimistari hapa vidogo, lakini ni mdomo kubwa, alafu mdomo ulimi umetoka nje. Huku kote amepigwa kansa, anasubiri kufa. Chombo kinapigwa dhoruba, mitikisiko. Najua unakuja kanisani kwa sababu unamtaka Yesu aingilie kati. Unamtaka Yesu aingie ndani ya chombo. Kama ndivyo hivyo, sema amen, haleluya. Unamtaka Yesu, atakulazimisha kwa vyovyote vile umruhusu aingie ndani. Usipokubali kulazimishwa aingie ndani, lazima mwisho wako utakuwa ni mbaya. Yesu akawaona wakitaabika. Sikiliza nikueleze. Hata leo Yesu anakuona tu unataabika. Tu ni kwa sababu hujamuhusisha yeye, hawezi kuingilia kati. Anakuona unavyolala umeteswa na mke wako. Anakuona jinsi unavyonyanyaswa na mme wako. Na anakuona jinsi unavyotamani taraka itoke. Anakuona jinsi watoto wanavyokutesa kwa sababu ya ugumu wa maisha. Anakuona jinsi unavyosumbuka, unavyoteswa kazi. Anakuona unavyotabika. Lakini hawezi kuingilia kati. Hawezi kuingilia kati. Ndio maana watu wenye akili nzuri walifanya maamuzi ya kumfuata Yesu. Mmoja wapo anaitwa Bartimayo, akamfuata Yesu. Na Yesu anamwambia, unataka nikufanyie nini? Bartimayo anataka macho yake. Usipomwambia atapita tu. Yesu akaanza kutembea. Anatembea juu ya maji. Namtangaza Yesu aliye na nguvu zaidi ya mateso yetu. Namtangaza Yesu aliye na uwezo juu ya majaribu yote. Namtangaza Yesu aliye juu ya shetani anayesababisha huzuni ya maisha yako. Hebu sema kwa sauti mpaka shetani mwenyewe asikie, sema amen. Namtangaza Yesu anayeweza kufanya kansa itoke. Anamtangaza Yesu ambaye anaweza kufungua tumbo la mwanamke asiyezaa. Namtangaza Yesu aliye na uwezo wa kuwafanya hata kama wachawi wameingiza miguu yao mle ndani, watoe miguu yao. Huyo ndio namtangaza, sema amen. Namtangaza Yesu ambaye anaweza kukufanya hata kama huna vyeti ukapata kazi nzuri. Aliye na akili nzuri aseme amen. Namtangaza huyo anatembea juu ya maji. Bwana akupe muujiza wa kukanyaga majaribu. Biblia inasema mtakanyaga nyoka na nini? Mbona msemi kwa sauti? Mtakanyaga nyoka na nini? Na vitu vyote vinavyofisha. Hata majaribu tunayakanyaga kwa jina la Yesu. Hata mateso tunayakanyaga kwa jina la Yesu. Yote yaliyoshindikana yanawezekana. Piga kelele, sema amen. Inaweza. Mgeukie mwenzako mwambie kwamba inawezekana.
Yesu akataka kuwapita. Saa sita imekaribia. Akataka kuwapita. Niangalie. Kumbe usipomuita atafanyaje? Anauliza. Akataka kuwapita. Kumbe usipomuita atafanyaje? Bado sijakusikia sauti yako. Atafanyaje? Usidhani Mungu anakubembeleza sana wewe. Ukifumba mdomo anaenda kwa yule anayefumbua mdomo wake. Ndio maana Biblia inasema nawapenda wale wanipendao, na wale wanaonitafuta hao ndio watakaoniona. Ukiwa mvivu kwa mambo ya Mungu utayasikiliziaga kwa watu wengine kwamba wanabarikiwa. Yesu akataka kuwapita. Unapenda Yesu akupite? Unapenda Yesu apite? Anakuona kabisa unapita kwenye dhoruba, anapita. Wakamuona wakadhani ni pepo. Lakini kitu kizuri walichokifanya, wakamwambia Yesu njoo. Yesu ukimshirikisha hata kwa mambo madhaifu, Mungu anashiriki kwenye mambo ya aina yoyote. Hata kama unaumwa mafua, sema amen. Ukimwambia anajishughulisha. Hata kama kuna jirani amekuja kuondoa nguo zako akaweka zake na ukakosa amani, kwa tukio tu la nguo tu dogo sana, Mungu atakurudishia amani yako. Aliyesema amen huyo ameokoka. Nasema hata kwa mambo makubwa sana ukimshirikisha Bwana atafanya. Alipopiga kelele Yesu akaingia ndani ya boti. Maana yake anaweza akaingilia mambo yaliyoharibika. Naomba aingilie mambo yaliyoharibika. Naomba aingilie ndoa iliyoharibika. Naomba aingilie afya iliyoharibika. Naomba aingilie hata kazi yako inavyosukwasukwa. Naomba aingilie hata afya yako. Hebu tuseme kwa sauti ya amen mara tatu. 1, 2, 3. Ukimshirikisha ataingia. Alipoingia upepo ukanyamaza kimya. Dhoruba hii ni sayansi ya ajabu. Zamani kabla ya Yesu kutuliza dhoruba, hata sura yako ilikuwa mbaya. Ulikuwa ni mtu mwenye huzuni, mtu uliyezeeka kabla ya wakati. Kila siku natafuta waganga wa kienyeji. Nilikuwa nashangaa kwa watu wasio na Yesu. Kijana mmoja, mama yake amekufa na baba yake amekufa pale Kenya. Akaingia mitaani, akakutana na mchungaji mmoja akamfundisha mambo ya cult, uchawi na ushirikina, huyo askofu. Huyo kijana akaenda kupanga, alikuwa mitaani akapata hela akaenda kupanga mitaani kwa mtu asiye na Yesu. Watu wanashangaa huyu kijana anafanya kazi gani? Akiingia anajifungia hata siku tatu atoki. Ikaenda mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, yuko na maisha hivyo hivyo, wala hamuelewi. Kuja kugundua huyo kijana akimpenda msichana au mwanamke, akimchukua yule mwanamke mle ndani anambaka, anafanya hivi, lakini pia anamnyonya damu, anainywa. Anakunywa damu ya huyo mtu mpaka anakufa. Alafu anaanza kukata vipande, anaanza kula. Anakula vipande, huyo mtu hana Yesu. Unaona, hana Yesu. Amefanya vituko vya ajabu. Mle chumbani, chooni, akachimba makaburi, akawa anafunika, anachukua vipande mifupa anaweka mle ndani. Kijana very smart wa miaka 20 na anakunywa damu za watu, anakula nyama mbichi za watu. Akiona vipande vimlani anachukua anaenda kutupa mbali. Paki ilikuja kugundulika kwamba huyu ni nani, polisi kaingilia kati ikampeleka mahakamani. Serikali ikaangalia muda wote uliomweka mle mahakama, sijui tayari ni maana walifunga miaka 4, wakamwachia yule kijana. Ni nguvu za giza. Yule kijana akarudi mitaani, kurudi kwao watu wakampiga mpaka wanataka kumuua kwa sababu ni mla watu. Akasema nimeokoka, nilipokuwa gerezani nimeokoka. Akaanza kuwa mhubiri, anahubiri. Lakini baada ya miaka 2 watu walioliwa ndugu zao wakamteka. Na wenyewe sijui alienda kumla, sijui vipi. Unaona maisha ya watu ambao hawana Yesu. Yesu akiingia anatulia. Panatulia. Sema e Yesu. Sema kwa sauti, e Yesu, ingilia kati. Tuliza dhoruba. Inamisha kichwa chako, funika macho yako. Ninajua kabisa, ninajua Kuna jambo ambalo Mungu anataka, anakulazimisha ulifanye. Ninajua kuna jambo, hebu litafakari hilo jambo. Lisipoondoka hilo jambo, usipolifanya hilo jambo, hutafika kwenye kule unakoelekea, hutafika. Waliuona muujiza wa Yesu kutembea juu ya maji kwa sababu walikubali kushurutishwa watangulie waende. Hilo la kwanza. Leo kila mmoja na neno. Lakini la pili, unapoambiwa tangulia ukauone muujiza, nenda kauone muujiza. Tamani utembee na Yesu, usiende peke yako, maana adui shetani hatataka uone muujiza wako, hatataka ukutane na muujiza wako, hatataka ukutane na baraka zako. Lakini kwa sababu uliamua kivyako, dhoruba iliyokupata wengine imewatoa kwenye reli. Ashukuriwe huyu Yesu Kristo ambaye bado anakufuatilia. Pamoja na kwamba anakuona uko kwenye dhoruba kubwa, lakini bado anapita ili ukimwita aje kwako. Una jambo gani? Yes. Naomba nikuombee ambaye yuko kwenye dhoruba kali. Maji yanapiga chombo, yanapiga maisha, yanapiga ndoa, yanapiga afya, yanapiga maono, yanapiga biashara. Maji yanapiga chombo. Yeyote anayepitia kipindi kama hicho, Yesu Kristo anatamani umwambie Yesu njoo. Na Yesu akiingia ndani ya chombo, bahari itatulia. Nyosha mkono wako ambaye yuko tayari, ambaye anapitia kwenye moto mkali. Weka mkono wako wa kuume wima kabisa. Sikuulizi ni kitu gani. Simama kwa miguu yako miwili. Simama haraka. Watumishi wa Mungu njoni hapa. Wachungaji, yule ambaye anataka Yesu atulize dhoruba, sikulazimishi. Njoo mbele. Njoo mbele. Sante. Njoo mbele. Wengine funika macho. Ni wewe usiyeshindwa, ni